Ayo majamaa mko poa, jioni njema Planetshakers Media, MC Wamalwa, show niseme kutoka na leo tuko Green, tutembea hapo na hapo tukikusanya maoni na tuko na mzee wetu hapa hivi, tunataka tuanze maswali moja mbili tatu na taanza na jina.
Mimi naitwa Fredrick Ouma Kabete.
Fredrick, sisi tuko na swali moja ama mbili naweza kuuliza. Kati ya kuoa na kutokuoa, wewe unachagua wapi?
Kuoa.
Atupe sababu za kuoa, alafu tukiendelea utanijibu. Utaniambia uzuri wa kuoa na ubaya wa kutokuoa. Sasa wewe umesema ili kuoa. Nataka unipe sababu za kuoa na za kutokuoa.
Uzuri wa kuoa ni unaweza kuwa na tension, lazima utafute unga upeleke kwa nyumba. Lazima utafute, unajua kuna mtoto afaa aende shule, ukuwe na lazima utafute school fees yake, utafute pesa yake ya lazima atakula, lazima ataenda school fees, lazima utampea kitu kidogo ya kama ni mandazi lazima atapewa mandazi, kama ni snack lazima atapewa snack, lazima aende shule.
Matumizi, pocket money.
Hiyo ndio uzuri ya kuoa. Ukuwa na akili ingine, lazima kila siku lazima utafute kitu kidogo, hata kama ni 50 ama 100, lazima niende kwa nyumba kila siku. Na ule single shida yake ni moja, yeye ni tumbo yake peke yake. Yeye hajui kama mtu afaa kula akule. Yeye akishakula ako sawa.
Na wewe vile uko hivi, si ndio umetuambia uzuri wa kuoa, ubaya wa kutokuoa. Mwenye hataki kuoa ama anafikiria kuoa na kuandaa kuacha, wewe unaweza mwambia nini?
Heri aoe. Akishaoa ndiye atajua uzuri ya kuoa ni nini. Ndoa ni mzuri kuliko single.
Mzee, show yetu inaitwa Sema Ikutoke. Na kama kuna kitu yote unaweza uko nako kwa roho inakuuma unaweza ongelea. Tumekupea dakika moja ama mbili, kitu yote yenye inakuudhi kwa roho. Naweza kupea dakika moja ama mbili uongelee ili litoke kwa roho yako.
Kwa roho.
Anything una feel kuongea tu, kitu yote tu.
Kwa serikali ama mahali popote.
Anywhere popote.
Tena saizi ni kitu moja. Saizi Kasongo anatuambia ati watoto hawatasoma. Hiyo sasa ndio inauma kabisa kwa maisha yangu yote ni hiyo kuzee. Kasongo itabidi kwa sababu yani mimi nilikuwa mzee lakini nilikuwa namsupport, lakini shida ndio mimi moja ati mimi nitalipa school fees ni kwa watoto wanne. Nilipa school fees na wakati mwingine mimi nimesoma bila kula school fees, nilikuwa nalipa kidogo, mama yangu alikuwa analipa kidogo. Lakini sasa kinauma sana hiyo sasa. Unaambia mtoto wangu nilipe school fees yote, unaniambia huna pesa. Na bwana wengine walikuwa pale walikuwa wanalipa, hatukuwa tunalipa hiyo pesa. Kwa hiyo pesa nyingine imeenda wapi sasa? Hii sasa imeuma zaidi kwa roho sana hiyo sasa. Ni Kasongo kuniambia mtoto wangu alipe school fees yote, mimi mwenyewe. Na hiyo wakati mwingine mimi nimesoma nilikuwa nalipa nusu. Hii tena inauma kabisa.
Thanks for watching. Hebu mmesikia mzee kilio ya mzee. Gava mfanye ile kitu na muendelee kuwatch na mshare na subscribe na comment. Asanteni sana.